Kuna watu hawataki masiara kabisa, yani masiara yako kama unao wapelekee wengine huko. Leo Sallam SK ameweza kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuweza kwenda comment kwenye picha ya Sallam SK ambayo ameiposti na kwenda kuandika caption yake safi kabisa, ambapo Sallam SK alikuwa na Eto'o, mmoja kati ya wachezaji ambaye aliwahi kuwika na kufanya vizuri sana duniani. Sasa Eto'o amepiga picha na Sallam SK na Sallam SK akawa amewekewa na Eto'o mkono katika bega lake, na hapo kulikuwa ni chumba ambacho kina tuzo nyingi sana ambazo Eto'o ameweza kuzipata. Sasa unajua Mwijaku alienda comment nini kwenye hiyo picha? Akasema, unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa ya hizi mambo, tafadhali ifute hii picha kaka. Akamhashtag Sallam SK. Huwezi kuamini, Sallam alikuja akamjibu akasema, ataniana na wengine, usiniletee umaku na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Kaambia usivuke mipaka, asante. Mwijaku amekuwa akizungumzia sana mambo ya watu wengi sana kwenye mitandao. Sasa aliwahi kuzungumza hata issue ya Diamond juzi tu, akasema kwamba msanii Diamond Platnumz anatakiwa abadilishe gari kwa sababu ametumia kwa miaka miwili inatosha sasa. Haitoshi tena. Mwijaku imekuwa ni kawaida. Leo tu ameweza kumchana Abigail na kusema sitaki kukuona ukiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ni mtoto mdogo bado. Yaani yeye kuzungumzia swala la msanii yoyote au mtu yoyote maarufu ni jambo la kawaida kabisa. Amekuwa akimzungumzia Harmonize, amekuwa akimdisi, akimzungumzia Alikiba, amekuwa akimzungumzia Diamond, ni kawaida kabisa. So kwa upande wako unaona kwa hichi ambacho Sallam SK ameweza kumjibu Mwijaku unahisi ni poa, na unafikiri Mwijaku alikuwa anastahili kujibiwa hivi na Sallam SK, na unahisi Mwijaku hatakiwi kuyataja au kuelezea baadhi ya mambo ya watu fulani? Kitu gani ambacho kinakukera kuhusiana na Mwijaku? Comment hapo kwenye comment section. Na kitu gani ambacho kinakufurahisha kutoka kwa Mwijaku? Comment hapo kwenye comment section. Mimi msoma comment napita nayo. I'm the one and only, the best of the best represented in Bongo Tanzania. So I'll back to you. Au sio? Sisi wepesi tunakupa kwa wakati.